Nilikuwa najiuliza maswali, ikabidi niamke kwa hasira. Nikatoka mle, nikatoka nikaenda sebuleni kukaa tu. Nikaenda zangu sebuleni kukaa. Sasa sio alikuwa anafanya nini huko nje. Alipomaliza akawa ametoka sasa, amerudi ameenda chumbani. Kwa alivyoingia chumbani, na hisi aliingia upande, na hizo message nilisoma sikuzifuta. Kwa nahisi alivyoingia upande wa message aliona kabisa nimezisoma.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri? Sasa baadaye nafikiri yule jamaa alimpigia ile namba baadaye alipigia simu. Unaona? Alipopigia pale simu na nini? Baadaye yule walivyoongea naye, kwa mimi sijui aliongea nini. Sasa baadaye akatoka chumbani akaja pale sebuleni. Alikuwa kwanza ananiangalia kwa kuniibia. Mimi niko zangu naangalia runinga namuona, unajua ukiwa unaangalia hivi unaweza kumuona mtu kama anakucheki ile. Kwa ni kiaina.
Eh.
Kwa nilikuwa naangalia runinga afu nikiangalia hivi nacheki kama ananiangalia yani. Sasa niangalia hivi kama anataka kuniuliza kitu lakini ana sita na nini. Nimekaa pale nimetulia tu yani. Kwa hiyo baadaye akaniambia, vipi baby, kwenye simu yangu kuna message nilitumiwa, umeziona? Nikamwambia ndio, nikamwambia kuna message pia nifungua simu yako nilikuwa nimezinani, lakini kuna mtu alinipigia simu akaniambia umtafute. Sio, unanielewa vizuri? Sasa yeye akazuga pale, ikabidi amuite mtoto wa dada yake. Akamuita jina lake, amwambia hebu njoo uchukue kwa simu yako yani. Watu wako mimi wananisumbua. Sio, unanielewa vizuri? Sasa mimi sikutaka kuhangaika naye.
Akataka kupoteze. Eh.
Ikabidi niachane naye. Nikaona huyu, hebu ngoja niachane naye tu huyu asini. Sasa mimi nilikuwa nimeshajua mchezo mzima. Sasa nikasema huyu mtoto wa dada yake ana simu yake, kwani huyu jamaa hawezi kumtafuta kwenye simu yake mpaka amtafute kwenye simu yako? Sasa alipofika pale akamwambia, hebu shika simu yako bana, watu wako mimi wananisumbua, wanatumia message za ajabu. Sasa nahisi akiwa kule chumbani alimpigia mtoto wa dada yake, akiwa kule chumbani alimpigia simu.
Ah, mwili.
Kwamba mimi nikitoka hapo sebuleni, hebu jifanye, nilielewa kila kitu. Hebu jifanye kama unakuja, alafu nitakupa hii simu inaonekane kama au huyu mtu ni mtu wako. Na kweli yule binti bana akachukua ile simu kweli, akachukua pale. Sasa naye akaanza kujifanya, sasa nakutumiaje message na namba yangu nilimpa. Wanajifanya fanya zile na nini. Na usikizi mimi mzee kwanza nimeuchuna alafu nimekasirika kishenzi yani. Na alijua. Basi nilikuwa nimetulia zangu pale na nini. Sasa kiukweli mimi labda tu nikwambie, huyo binti mtoto wa dada yake hakuwa kwenye mawazo yangu. Ila yeye ndo alisababisha mimi sasa nitembee na mtoto wa dada yake.
Okay.
Yeye, yani mimi hakuwa kwenye mawazo yangu. Nikasema sasa kwa sababu yeye anatafuta wanaume, ngoja sasa na mimi ni kwa sababu huyu amekuja, ngoja nidili na huyu. Basi bana, sasa nakumbuka siku moja hakuwepo, mke wangu hakuwepo. Mke wangu hakuwepo kwanza ilikuwa ni mida kama ya, ilikuwa ni mida nafikiri ya mchana. Sasa huyu mtoto wa dada yake alikuwepo, mke wangu alikuwa ameenda kazini. Sasa siku hiyo ikabidi, kwa sababu nilifika pale sebuleni, huyu binti wa kazi hakuwepo. Pale sebuleni ikabidi nimuulize sasa huyu mtoto wa dada yake. Tukapiga piga pale story na nini. Sasa nikamwambia Shem, kwa sababu alikuwa ananiita Shem sasa, aniiti baba. Nikamwambia Shem, nataka nikutoe out. Hebu jiandae, nataka nikutoe out. Unaona? Basi akaniambia unataka unitoe out? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo sasa tunaenda basi, tunaenda na mama, tunaenda na dada. Sasa kwa sababu hataki hata kumuita mama, kwa sababu siku moja yule dada yake mama yake mdogo amemwashia moto kishenzi. Akamwambia sitaki unaniita mama, nishakwambia usinizeeshe. Basi akamwambia sasa tunaenda na dada. Akamwambia mimi dada yako nataka nikutoe wewe, dada yako wa nini? Wewe jiandae, mimi nataka nikutoe out. Akasema da, sasa huoni kama shemu itaweza katuletea shida. Nikasema mimi ndo nimekuambia. Sisi ndo baba mwenye mji hapa. Kwa hiyo jiandae. Basi siku hiyo kweli nakumbuka kesho yake sasa ameenda saruni. Alipofika kule saruni nilikuwa nimemwambia kwamba atakapotoka saruni amwambie dada yake huyu sasa ambaye ni mama yake mdogo kwamba kuna rafiki yake anaenda kumuona. Si unaelewa vizuri? Kuna rafiki yake anaenda kumuona. Sasa rafiki yake anaenda kumuona, naye alikuwa hana shida, akimwambia tu wala hana shida. Basi kweli amemaliza saruni. Sasa huyu mke wangu alikuwa tayari ameshakurudi nyumbani. Sasa mimi pale nilikuwa nimemwaga mke wangu, nikamwambia hebu naenda mjini mara moja. Alikuwa anaulizi ulizi sana, akaniambia basi sawa. Kwa hiyo nikachukua gari nikamwambia dereva tuondoke. Sasa dereva naye alikuwa anajua mchongo kwamba mimi huyu mtoto namfuatilia vizuri tu, yeah. Kwa nilipotoka hapo tukaenda mpaka CCM, lile eneo langu la kujidai la siku zote. Nilikuwa napapenda sana pa, yani maisha yangu yote nilikuwa Mwanza ya utajiri. Ndio ilikuwa sehemu yangu kubwa ya kujidai. Hiyo. Yes.
Basi nimefika pale na nini, kama kawaida amekuja yule si tulitangulia, ilikuwa bado, kwa sababu tulivyotangulia baadaye akawa amefika pale. Kweli nimefika pale nikamwambia kunywa kinywaji chochote unachotaka usione aibu. Basi akaagiza pale, mwanangu akawa anakunywa pale nani zake pale, anakunywa anakunywa. Sasa ilivyoanza kumkolea sasa ndo akaanza sasa yeye mwenyewe akaanza kuniambia hivi, Shemu, hivi unamuelewa hivi dada unamuelewa kweli? Maana naona kama kaanza kubadilika. Nikamwambia sasa naomba uniambie shida ni nini? Basi tumepiga piga pale story, anaanza kuniambia, oh, unajua Shem, dada inaonekana kabisa ana mwanaume mwingine na nini. Lakini mbona mimi nakuona uko vizuri tu Shem, unamhudumia vizuri, kwani shida ni nini? Nikamwambia sasa sikiliza, hebu tuachane kwanza habari za Shem wako. Mimi sikutaka aniambie kwa sababu yule mimi nilikuwa sina haraka naye. Unaona? Nikamwambia bana sikiliza, mimi nakutaka wewe. Akaniambia sasa mimi unanitaka Shem, wewe unataka dada aniue. Yaani sura yangu unataka ikwaruze kwaruze nisiwe na shape. Nikamwambia usijali, mimi niko na wewe, hawezi kukwaruza wala nini. Basi siku kweli nimepiga pale voko, nikaingiza voko kweli, mtoto akawa ameelewa vizuri tu, hata sikutumiaga dawa wala nini. Alikuwa ni chombo kimoja hatari sana. Basi nakumbuka yule binti, kuna siku moja nililala naye pale nyumbani, mke wangu akiwa hayupo,
Hapo hapo kwako.
hapo hapo kwangu, mke wangu akiwa hayupo, lakini chumba chake alichokuwa analala nilimkarabatia mle mle. Na nilivyomkarabati yule binti, toka siku hiyo nikamwahidi kumnunulia gari.
Okay.
Sio, unaelewa vizuri? Alikuwa ni hatari. Ni hatari yani. Ni hatari mzee. Ndipo ni hatari. Yani nilipima kipimo, aisee ni hatari.
Okay.
Basi yani toka siku hiyo hiyo yani nikamwambia aisee na kunitaka nikununulie gari. Kweli basi maisha yakasonga sasa, akawa ni mpenzi wangu, tuko pale nyumbani. Sasa nakumbuka siku moja mke wangu bana akaniaga. Akaniambia kwamba wanaenda Dodoma kikazi. Kwamba kuna semina ambayo itawachukua wiki nzima, watakuwa Dodoma. Dodoma kule kuna sasa nikamuuliza Dodoma mtachukua muda gani? Akasema tunachukua kama wiki. Nikamwambia unaenda na nani? Akaniambia naenda mimi na rafiki yangu.
Yeah.
Huyo rafiki yangu. Kwanza kabla ya hapo kuna siku ameniambia kwamba anataka kwenda kwa rafiki yake. Huyo rafiki yake wa Isamilo.
Okay.
Ambapo kule nilimuua yule jamaa na jamaa mume wake na wale watoto wake.
Yeah.
Kwamba huyo rafiki yake anavishwa pete. Kwa kutakuwa kuna sherehe ya kuvishwa pete. Kwa hivyo anaenda. Unaona? Sasa mimi nikamuuliza, kwa hiyo unaenda kwenye sherehe? Mbona siku zote tunaenda kwa sababu mimi ni mumeo. Unaendaje wewe leo mimi nisiende? Akasema sasa ni kwa sababu kesho itabidi, kwa sababu ilikuwa Jumapili, kwa sababu kesho itabidi mimi niamkie kazini asubuhi. Sasa kwani baby utalala kweli kwa watu? Ana visingizio vya kipumbavu. Nikasema basi sawa, haina shida. Kweli bana akaniaga. Akawa ameniambia kwamba anaenda kwa rafiki yake anavishwa pete. Nikasema basi sawa. Sasa mimi sikutaka kuliamini, nikaenda kule chumbani, chumba cha kazi. Nikavaa uhusika. Nikamfuatilia. Nikiwa nyuma na yeye yupo, nikamfuatilia. Sasa akachukua ile Murano, akaendesha mpaka Villa Park pale. Alipofika pale, kumbe muda huo ameshafika yule rafiki yake yuko pale Villa Park. Sasa hapo ilikuwa ni mida kama ya saa 3. Yuko Villa Park pale. Sasa alikuwepo rafiki yake, alikuwepo huyo rafiki yake alikuwa na mwanaume mwingine, alafu kuna mwanaume mwingine alikuwa idle, alikuwa na mtu. Sasa kumbe yule mwanaume alikuwa ni ndo mwanaume wa huyu mke wangu bana.
Aha.
Sio, unaelewa vizuri? Ambaye siku zote anamtumia message. Hata ile simu alivyonipigia nikawa nimepokea mimi. Basi alipofika pale na mimi nikashuka kwenye gari. Niko naye. Nikafika pale wakakaa, niko pembeni na waangalia. Sasa nilikuwa najiuliza, huyu si ndo ameniaga anasema anaenda Isamilo. Kwa hapa ndo Isamilo hapa. Sasa nikasema hebu ngoja kwanza nikae niwaangalie vizuri. Kwa nimekaa pale na wacheki na wacheki na wacheki pale. Wanacheka pale, jamaa anachukua mkono kabisa anamshika mke wangu mapaja. Sio, unaelewa vizuri?
Unaona?
Naona mwanangu live.
Eh.
Nikasema niwatoke hapa nifanye kisanga au? Mungu akaniambia hebu tulia. Bana nikatulia, nikawa naona ule mchezo. Wanakunywa pale, wanafurahi, wine ziko pale, jamaa wametandaza pale meza wanapiga na nini. Nikufurahi tu. Huyu rafiki yake anacheka anakenua meno kishenzi rafiki yangu. Nikasema nilikuwa najiuliza kumbe huyu pia ni nyoka. Nikasema wewe subiri. Basi wamekaa pale na nini.
Jamani, jamaa yule amelewa pombe anamshika mke wangu mapaja yani. Si unajua, afu mke wangu tulikuwa toka mwanzo nisema alikuwa anapenda sana kuvaa kiajabu na shape yake ile. Sasa nilikuwa nasema huyu mwanamke, yani vitu vinono unavyofaidi kwa huyu mwanamke mpumbavu anamshika mke wangu mapaja kabisa yani. Nikasema wanitambue vizuri. Basi wamekaa pale fika kama saa 4 kuelekea saa 5, huyu mke wangu akamuaga rafiki yake huyu anafanya naye kazi. Akamwambia sasa, akamtaja jina lake, sasa mimi ngoja niende bana na shemeji yako, tutaonana kesho kazini. Sio naelewa vizuri. Nikasema ah, kumbe ndo upumbavu ulioaga unasema unaenda Isamilo, kumbe unakuja kwa mpumbavu huyu. Basi kwa sababu ilikuwa ni usiku, wakaingia bana kwenye jamaa Murano nilomnunulia mama yangu mimi, jamaa ndo anaendesha kama yake. Asee, nilikasirika kinoma. Isingekuwa yule mwanamke Malikia kuniambia kwamba ni mali yao, yule mwanamke alikuwa anaondoka siku hiyo. Siku hiyo hiyo. Sema kwa sababu Malikia alishaniambia kwamba ni mali yao, ikabidi niwe na subra. Basi jamaa akafika kwenye ile Murano akakaa sehemu ya dereva. Mke wangu sasa anaendeshwa, yani kama vile mke na mume yani. Mimi nikakaa nyuma kwenye ile gari. Wakaondoka usiku saa 5 hiyo sasa. Wakaondoka sasa. Safari ikapigwa, safari ikapigwa, safari ikapigwa, safari ikapigwa. Sasa walikuwa wanakuja kama wanakuja haya maeneo ya huku ni kama Nyakato hivi. Sasa yani kama wanakuja nyumbani kwangu huko sasa. Sasa walivyofika kule yani ile gari iliingia kushoto. Si unanielewa? Ikauma kushoto, wakaanza kuitafuta kushoto. Sasa walipofika, kwa sababu pia ilikuwa ni usiku, tuliingia kwenye nyumba moja, kulikuwa kuna magari mengi yamepaki. Unaona? Sasa ni kama ilikuwa garage. Sasa pale ilipofaki pale, kumbe
Hapo wewe uko wapi?
niko kwenye gari Murano.
Hapo uliingia.
Niko kwenye gari ndani mle. Wao wanaendesha, mke wangu amekaa huku, jamaa anaendesha, mimi niko katikati pale. Sasa kumbe jamaa kuna gari yake alikuwa amepaki pale. Gari yake huyo jamaa amepaki pale. Basi tumefika pale. Sasa kulikuwa kuna jamaa pale, baadaye kulikuwa kuna jamaa pale nafikiri anaelewana naye. Akaanza kuongea ongea pale. Ah, vipi shwari shwari. Ah, ngoja nichukue gari hii hapa ni ya shemeji yako, nafikiri kesho atakuja kuichukua. Anamwambia yule jamaa. Akasema basi sawa, ipaki hapo. Jamaa akaingia akaisogeza. Unaona? Basi wakapanda na mke wangu kwenye ile gari na mimi nikapanda. Bana tukatoka kweli pale, tukaenda na yakuwa yani hayo maeneo hakukuwa mbali na hayo maeneo. Yani haikuzidi hata dakika 2 tukafika hapo nyumbani kwake huyo jamaa. Tulipoingia hapo kwake, haikuwa nyumba ya kama yangu ya kutisha, ilikuwa ni nyumba ya kawaida tu, mtu wa kawaida tu. Unaona, mzidi hata uwezo. Basi tufika hapo kwake na nini, jamaa akagonga akapiga honi pale. Kuna binti akawa ameamka sasa, akaja kufungua geti. Yule binti alivyoamka pale, alipofungua geti baadaye akalifunga. So tukashuka kwenye gari, wao wakashuka na mimi nikashuka. Unaona, saa 5 kuelekea saa 6 hiyo. Unaona, waliposhuka pale sasa nikasikia yule binti anamwambia mke wangu, ah, wifi, karibu. Unaona, anamuita sasa mke wangu. Sasa kumbe ndio sasa nikasema huyu ina maana haya hao wana mazoea yao vipi?
Wanajuana.
Wanajuana. Basi yule jamaa nikasikia na kumbe yule alikuwa ni mdogo wake wa kike. Nikasikia anamwambia, anauliza wale sijui kina nani nani wamelala. Yule binti akasema yeye ashalala. Akasema mbona leo mmewahi kulala sana? Amuangalii tamthilia na alitaja tamthilia hapo, amuangalii leo na michezo yao. Basi yule binti akasema ah, leo sijui alikuwepo sijui na nini, kuna vitu pale alisema. Baadaye akawa amemwambia yule mke wake ingia ndani mama. Kwa akaingia, wakaingia mpaka chumbani. Kwa hiyo binti akawa amebaki nje anafunga milango. Kweli wakaingia bana mpaka ndani. Nipo tunawachora, nawacheki tu yani, nawaangalia. Nimekasirika kinoma yani hapo nawaza sasa nimtoe au vipi? Yani akili yangu mimi nilikuwa nimeshasema ni asingekuwa malikia huyu alikuwa anaenda na maji. Yani usiku ule ule nilikuwa silazi damu.
Okay.
Basi jamaa kama kawaida wakaingia kuoga, wakaingia na mke wangu bafuni kuoga. Yani kama vile mkewe yani. Jamaa anajiachia kama mke wake, unaona. Basi walivyoingia kuoga pale kama kawaida, walivyomaliza sasa kutoka kuoga, nikaona jamaa sasa linamlamba mke wangu uchi sehemu za asili yani. Limeinama kabisa, linaramba kabisa yani. Hasa nilipata hasira. Hivi unajua hasira? Nimepata hasira, nashuhudia kile kitendo ninapata. Sasa nilikuwa najiuliza hivi mke wangu, kwanza hata nilikuwa nasema sasa haya mambo yote anayoyafanya haya, kwanza hata anizidi. Yaani anafanya vitu vya kipumbavu. Mke wangu mimi kwanza bakora anazomtandika ni za ajabu. Kweli jamaa likaramba sana, nikaacha arambe tu, nikamwacha anaramba kama kawaida. Akaramba akaramba hapo akaramba, mke wangu naye akashika dushere yake akaanza kuramba.
Ehe.
I say, nilijaa sumu hatari.
Ni masikitiko, ni msiba.
Ni masikitiko, ni msiba rafiki yangu.
Aisee.
Unaona? Sasa asante sana.
Pole sana. Unashuhudia hapo, unaangalia.
Nashuhudia. Yes. Unaona?
Aisee.
Unaona? Mke wangu bana akaanza kumnyonya yani. Anaramba yani. Sasa nikasema haya mambo hivi, sasa nimepata hasira sana. Yaani nilikuwa na hasira mpaka nilikuwa nahisi moyo unataka kuchomoka. Lakini nikasema basi ngoja tu nijipe moyo. Nijipe moyo tutajulikana mbele. Basi bana. Jamaa naona sasa walivyokuwa sasa kwenye hashiki zao zimeshawapanda na nini, jamaa sasa akataka kuchukua bakora aipeleke kisimani. Pale pale nilimnyoshea upembe. Pale pale bakora ikalala. Yaani pale pale bakora yake ikalala kabisa.
Okay.
Sio, unaelewa vizuri? Ile bakora ililala pale pale. Huo muda ilikuwa ni muda kama wa saa 6 kwa saa 6 sasa. Amsha jamaa kuamsha bakora, amsha amsha bakora na wewe. Mke wangu anamsaidia, amsha bakora na wewe wapi? Amsha amsha bakora na wewe. Kwa sababu nilivyomnyoshea ile pembe kuna maneno niliyatamka pale ya laana, yani kiasi ule uume usingesimama mpaka anaingia kaburini.
Okay.
Yaani ulivolala ndo milele.
Okay.
Na sijui mpaka, yani mpaka anaingia kaburini. Hautakaa usimame.
Okay.
Si unanielewa? Lakini baadaye nilimuua. Basi. Sikutaka kumuua pale, lakini kuna sababu iliyofanya mimi nikawaua. Nikamuua yeye. Basi bana. Sasa nikaona huyu, hebu ngoja kwanza niachane naye. Huyu anataka kuniletea mambo ya kipumbavu. Basi nakumbuka kweli siku hiyo ilivyolala pale sasa, kwa sababu nilikuwa na hasira, hasira zikahamia kwa yule muhindi. Sio kama nakumbuka yule muhindi alinipeleka pale polisi akadai milioni 10, yes, 12.
Milioni 12.
Hasira zilihamia kwake. Sasa siku kwa sababu kwake nilikuwa napajua, kwa sababu nishageenda mara ya kwanza ni mwananchi pale. Nikaenda siku hiyo mpaka pale. Sasa huyu nikaacha anahangaika. Nikasema kwa sababu nilikuwa tena sina wasiwasi, nikasema huyu hautaweza kufanya chochote. Yaani wewe muangalie tu. Sio, unanielewa vizuri? Nikatoka pale, nikasema nitarudi. Nikatoka nikaenda mpaka kwa muhindi sasa siku hiyo, na nilikuwa na hasira hatari. Yaani nikasema sasa kwa sababu muhindi nilikuwa nimemsahau, hasira zangu ngoja zikaishie kwake. Kweli nilifika mpaka pale kwake kwa muhindi usiku huo saa 7. Nilifika pale yani sikutaka hata kupoteza muda, nikawasha taa nikawa nimejionyesha pale. Nilipojionyesha pale
Yeye ulimkuta yuko na nani?
akiwa na mke wake yule yule.
Yule yule.
Kwanza nakumbuka muda huo kwa sababu ilikuwa ni saa 6. Nilipofika pale kwake sikumkuta, nimeshakumbuka sikumkuta. Sasa nilijaribu kuangalia yuko wapi. Sio, naelewa vizuri. Kuna sehemu nilienda nikawakuta wakiwa wamekaa yeye huyo muhindi sasa na jamaa wawili walikuwa ni mablacks wa kawaida. Mke wake hakuwepo. Sasa nilipofika pale nyumbani kwake sikumkuta, nikasema huyu jamaa atakuwa wapi? Nikabidi sasa nimwangalie kishirikina. Kwa nilivyomwangalia baadaye nikamkuta wako sehemu, kumbe ile sehemu inaonekana walikuwa wanakunywa. Nikakuta vyupa tu. Saa 6 hiyo. Walivyomaliza kunywa pale, sasa kumbe alikuwa anamsubiri mke wake.
Ah.
Sasa wale jamaa watatu ambao niliwakuta, mmoja alikuwa na gari, yeye alikuja na gari. Kwa baadaye akawa amepanda kwenye gari akawa ameondoka. Sasa akabaki huyu muhindi na jamaa. Sasa baadaye nimekaa pale kama nusu saa, mke wake akaja anaendesha gari yake ile ile Range, ile ile. Walipofika pale nikasikia yule mwanamke akashuka sasa, kwa sababu ndio alikuwa anaendesha yeye. Huyu jamaa akapanda. Mke wake akakaa pembeni, jamaa akapanda akaendesha gari. Huyu jamaa mwingine akakaa kwenye viti vya nyuma na mimi nikakaa. Basi huyu jamaa alimpeleka alipokuwa anakaa, wakamshusha, wakamwambia si utafika hapa. Jamaa akasema hapa anaingia tu ndani. Basi jamaa wakaanza sasa kurudi sasa, wanakuja huku kwao sasa mwananchi. Akasema hawa nitambue vizuri. Sasa kwenye gari mle nakumbuka nilikohoa. Nikakohoa. Unaona? Sasa mwanamke akasikia, unaona? Sasa jamaa anahisi kama alikuwa asikii vizuri. Mwanamke akasema kama umesikia kama kuna mtu anakohoa. Sio, mwanamke akageuka anaangalia, lakini wapi haoni mtu. Sasa mwanaume anamuuliza unasemaje? Nimesikia kama kuna mtu anakohoa. Ah, wewe umesikia vibaya, umesikia mtu anakohoa kwani mtu amebeba mtu mwingine, hamna mtu. Basi sikukohoa tena, nikawaacha. Kwa sasa ndio tulivyotoka hapo tukaenda mpaka kwake. Hapo mwananchi. Tufika hapo kwake mwananchi, kweli wakaingia ndani kama kawaida. Walivyoingia ndani, wakaingia mpaka kuoga, wameingia kuoga kwa sababu yule jamaa akaingia kuoga, mke wake pia akaingia kuoga. Sasa mke wake alivyomaliza kuoga tu, Nakumbuka alienda kwenye dressing table kama kawaida ya wanawake. Akachukua nani fulani hivi, sijui ni nini, kama kitambaa akawa anajifunga kichwani hivi ili akilala nywele zake zisivurugike. Sasa kile kitendo cha kujifunza anajiangalia kwenye kioo, nikawa nimejibadilisha. Sasa yeye aliniona kwenye kioo. Yaani aliniona kwenye kioo niko nyuma yake. Alishtuka kishenzi. Sio, unanielewa vizuri? Akapiga kelele, mume wake akageuka. Kwa alivyogeuka akaniona. Unaona? Alivyoniona wakaanza yani yule mke wake sasa yeye akaanza akapiga magoti akasema nisamee, nisamee, nisamee. Sijafanya kosa lolote, nisamee. Nikamwambia hujanileta wewe hapa. Alinileta ni huyu mpumbavu. Kwa hiyo wewe hujanileta hapa. Na mimi sina shida kabisa na wewe. Sijaja kwa ajili yako, nimekuja kwa ajili ya huyu mpumbavu. Sasa nilipofika pale jamaa nikamwambia pesa yangu iko wapi? Jamaa hakunijibu. Nikamwambia una kiburi sio? Nikamwambia pesa yangu iko wapi? Akaniambia pesa yako tulitumia. Nikamwambia unawezaje kutumia pesa ambayo hujaitolea jasho? Unaona? Yaani mimi nitafute pesa kwa jasho wewe ule kilaini. Ndio unavyokuwa unafikiria. Jamaa akasema lakini nilipitiwa tu, naomba unisamee. Nikamwambia unapitiwa? Ulipitiwa vipi? Unaona? Yaani unapitiwa kabisa. Kwa pesa mwanaume mwenzio unapitiwa. Akasema basi sawa. Mimi yule mwanamke nikamwambia hivi, sitaki kupoteza muda. Sijaja kwa ajili yako. Aliyenileta ni huyu. Huyu naondoka naye. Huyu maisha yake ndo anaishia hapa. Na usimtafute, ukimtafuta umeumia. Nimwambie hivyo hivyo. Mwanamke akabaki analia, ni analia, ni anaomba msamaha, analia. Sasa mwanamke akaniambia nifanye chochote nachotaka ila nimhurumie mume wake. Akaniambia nifanye chochote, yani unachotaka nifanye, ila nimhurumie jamaa. Nikamwambia sikuja hapa kwa ajili ya hilo. Ningekuja hapa kwa ajili ya hilo unalolitaka wewe nisingeshindwa kulifanya. Kwa hiyo nikamwambia sijaja kwa sababu hiyo. Aliyenileta ni huyu mpumbavu. Pale pale nilimchukua yule jamaa nikamshika, kwa sababu nilikuwa na zile nguvu zangu za giza. Kwa hiyo nilivyomshika yule jamaa akanifuata, nikamwambia twende nifuate. Alivyonifuata tukatoka mpaka nje. Sio, unanielewa vizuri? Kafungua mlango nikatoka naye nje. Nilivyotoka naye nje pale pale ndani uani pale, nikafungua geti. Nikatoka mpaka nje ya geti. Sasa pale alipokaa anakaa yeye pale mwananchi, kwa pembeni kidogo mlima, kulikuwa kuna milima. Mlima ndio imeanzia pale, sasa unaona kabisa mlima huo. Sasa nyumba yake ilikuwa chini ya mlima, yaani uko unatembea kama hatua 10 tu unakuta kuna mlima. Sasa nikamchukua nikampeleka pale chini ya mlima. Nilipompeleka mpaka pale chini ya mlima kwa kuna mawe. Sikutaka mambo mengi. Yule jamaa nikaanza kumkunguta bakora za kimkakati pale pale nje. Nilimpiga bakora za kimkakati mpaka nakumbuka jamaa kazirai. Alipozirai kazi yangu ilikuwa ni ile ile. Nichukue ile dawa ambayo naichukua siku zote nilikuwa naitumia. Nikamnyunyuzia jamaa pale pale akaanza kuoza, na nilimficha kimazingara. Kwa hiyo huyo jamaa yule muhindi habari zake zilikuwa zimeishia pale. Na kilichosababisha mimi kumuua yule ni hasira kwanza niliyokuwa nazo kutoka kwa mke wangu na yule jamaa.
Okay.
Na yule muhindi pengine hata nisingemfanyia kitu, ila kwa sababu siku hiyo huyu jamaa nilikuwa nimeshaisizisha bakora yake, nikasema ngoja kwa sababu hawezi nirudi kule. Sasa nilipomaliza ile tukio pale Mwananchi, ikabidi niondoke. Nilipoondoka zangu nikarudi kule sasa kule jamaa. Nilipofika pale kwa ule jamaa nikakuta bado, yani muda huo nimefika ilikuwa ni kama saa 9. Sio, unaelewa vizuri? Jamaa bado mke wangu anamlazi, yani ndio hivyo, yani wanafanya kila namna lakini wapi? Sasa mke wangu nilikuwa nasikia anamuuliza kwani hili tukio baby ndio limekwanza leo au limeanza muda mrefu? Jamaa anasema ni leo tu limenitokea hata mimi sielewi. Unaona? Basi jamaa bana akajifanya ndo ikawa hivyo yani. Jamaa bana ndo ikawa hivyo. Sijui unaelewa vizuri. Basi nakumbuka sasa mimi miezi siku zikawa zinasonga. Sasa baadaye nikaona sasa huyu kwanza nilivyotoka pale usiku huo nikaona huyu kwanza ni mpumbavu. Nikawaacha. Nikasema hebu ngoja niwaache. Yes, kaniaga anaenda kwa rafiki yake. Nikasema ngoja niwaache. Basi nakumbuka siku hiyo nimetoka sasa, nilikuwa nimerudi nyumbani. Sikulala yani sikupata usingizi. Nilikuwa namwaza yule mwanamke, sikupata usingizi. Ilipofika mida ya saa 11 ikabidi sasa mimi niende sebuleni nikafungua TV, nilikuwa naangalia. Sasa nilipofungua TV, kumbe mtoto wa dada yake akawanisikia, kwa akaja huku Akaniambia mbona Shem leo umewahi kuamka sana, kuna nini? Ah, nikamwambia mimi hata usingizi sina yani, sijapata usingizi yani. Unaona? Basi tume nani pale mpaka kukakucha asubuhi. Asubuhi kweli dada akawa ameenda saruni kule kama kawaida, na mke wangu ndo akawa amepitizia kwenda kazini siku hiyo huko. Yeye alirudi pale nyumbani usiku tu. Sasa alivyorudi usiku, mimi nikatulia, ni kama vile sielewi. Sielewi kitu chochote. Sielewi. Basi bana. Sasa tumekaa siku moja nakumbuka sasa. Tumekaa siku moja nakumbuka bana, nikiwa nimelala. Asubuhi tena ilikuwa ni sasa nimekumbuka sasa siku moja akaniaga kwamba wanaelekea Dodoma sasa. Dodoma akawa ameenda kufanya nini? Akaniambia kwamba tunaenda kwa wiki nzima kwa ajili ya kazi. Sijui semina ya nini. Akanipiga piga hapo Kiswahili vyake na nini, nikasema ah, basi sawa. Nikamwambia tena, akaniambia kwamba na rafiki yangu naye anaenda, huyo rafiki yake wa Isamilo. Akasema naye anaenda yeye, akasema naye anaenda, tunaenda naye. Nikamwambia kwa wiki nzima, akasema wiki, yani ni semina ambayo tutamaliza wiki. Nikasema basi haina shida. Haina shida. Nikasema haina shida. Sikutaka kumfuatilia. Nilikuwa sina muda. Nikasema sasa aende huko atajua, kama akienda nayo bwana wake hawezi tena. Hawezi. Sijui bakora isimame, sasa atamfanya nini? Kwa nilikuwa sina wasiwasi. Basi bana. Sasa nakumbuka ilikuwa Ijumaa siku hiyo. Ameondoka. Sasa baada ya yeye kuondoka, yule mtoto wa dada yake mimi ndo sasa akawa kama mke wangu yani. Yaani kule ndani ni kujiachia tu, ni furuku, yani ilikuwa ni vita vya kufa mtu yani. Mle ndani nakumbuka alikuwa mpaka anakuja kule chumbani kwangu nalala naye yani. Nampige bakora za kimkakati. Yaani siku ya Jumaa hiyo ni bakora, Jumapili, Jumamosi ni bakora, mpaka Jumapili ni bakora.
Okay.
Ikafika sasa Jumatatu ni bakora, sasa Jumanne nakumbuka. Baada mke wangu kwa ameondoka sasa. Nikaanza kusikia sauti mle ndani kama za ule jamaa wa Kahama.
Okay.
Sio, naelewa vizuri. Nikaanza kusikia sauti za watu wanaongea. Sasa nikajiuliza hizi sauti ni za kina nani? Basi bana, nikatoka nikaelekea kule kwenye chumba cha siri kama kawaida. Nilipofika kule kwenye chumba cha siri kama kawaida, nikachukua pembe. Nikainyoosha ukutani. Sasa niliponyosha ile pembe ukutani, nikamuona waifu. Unaona? Yupo na ule jamaa.
Okay.
Alafu yupo na mganga. Yaani inaonekana walikuwa kwa mganga. Sasa sikuelewa ni sehemu gani. Unaona? Ah. Sasa nikajiuliza ina maana huyu mwanamke anaenda kwa mganga kwa sababu gani? Kwa sababu jamaa bakora isimami ndo anataka aende yani waende kwa mganga kwa sababu hiyo. Basi nikakaa pale nikaanza kuwaona sasa mganga anahangaika. Mganga akasema huyu yupo, yani huyu achukue muda huyu. Anawapa moyo sasa. Anaambia huyu achukue muda, yani huyu ataenda na maji. Anawaambia yani huyu mimi ndio mimi, anataja pale majina yake ya ufahari, sio mimi ndio nani nani, anawaambia pale. Sasa akawaambia kwamba kwa sababu mmekuja na mmekuta nilikuwa na wateja wengine na wahudumia. Kwa hizi siku nyingi mlizokaa niliwaambia mnisubiri.
Okay.
Mlikuwa sasa, kumbe wao walikuwa wamekaa hotelini. Wanatoka hotelini wanaenda kwa yule mzee pale. Yule mzee alikuwa amemwambia wasubiri, kuna watu wanafanyiwa pale dawa.
Yeah.
Sasa nakumbuka sasa jamaa akawa amemwambia kwamba kesho, yani warudi sasa hoteli walale, ila kesho yake saa 6 usiku waje kwa yule mganga.
Okay.
Anawapa maelekezo pale, naangalia kwamba watakapokuja awafanyie dawa ile jamaa bakora isimame, alafu mimi wanipoteze. Yani kwamba mimi nilipofanya ile tukio, kwa sababu mganga aliwaambia kwamba hii haijawa kama unavyofikiria, hili ni tukio limefanyika, kuna mtu kafanya. Sasa mke wangu naye alikuwa anataka kumjua mtu ni nani.
Okay.
Sasa akawa amemwambia kwamba atakapokuja saa 6 usiku hiyo shughuli zitafanyika makaburini. Waende makaburini wakafanya hiyo shughuli. Basi nikamuita Malikia. Siku hiyo nilimuita Malikia.
Ukamuita tena.
Nikamuita tena. Sasa yule si alikuwa mganga, sasa nikajua anaweza kuwa na nguvu zaidi yangu.
Yeah.
Nilipomuita Malikia nikamwambia naomba unisaidie. Kwanza nikamwambia huyu Maria, nikamwambia mke wangu mambo anayoyafanya. Wakasema hiyo isikupe shida, huyu ni mali yetu, hata sikupe shida. Sasa nikamwambia naomba mnisaidie huyu mganga, mimi hao wengine nawaweza. Wakasema hana chochote cha kukushinda. Malikia akaniambia hakushindi. Hakushindi. Nenda. Nenda, nimemtia mikononi mwako, hakushindi. Basi kweli bana, siku hiyo nakumbuka ilipofika saa 6 usiku ya kesho yake sasa, Mimi ikabidi niondoke.
Yeah.
Sasa nilivyoondoka pale nyumbani, sikuweka dawa ambao kwamba yule mtoto wa dada yake asinitafute. Kumbe usiku wake mimi nimeondoka, amenitafuta kishenzi, yani amekuja kugonga chumbani kishenzi. Unaona? Basi nakumbuka, basi ndio ikawa hivyo sasa, unaona. Sasa nani akawa ameniambia kwamba, unaona, kwamba nisiwe na shida, amemtia mikononi mwangu kwamba haina shida, huyo ni mchache sana, unaona. Basi nakumbuka sasa baada ya hapo nilikuwa nimetoka hapo kwa sababu kwa ameahidiwa usiku sasa. Nikarelax. Nikasema kwa sababu ameshamtia mikononi mwangu huyu mganga mwenye kiherehere, nitadili naye. Basi kweli nilikaa siku hiyo nakumbuka. Sasa ulipofika usiku ikabidi sasa mimi nitoke. Nilianza tena kusikia zile zile kelele wakiwa makaburini usiku huo. Sikuelewa ni wapi, sikupaelewa kabisa. Basi usiku huo bana, mimi nikachukua dhana zangu za kazi. Nikachukua kibuyu, unaona, kibuyu, na nilikuwa na nilichukua upembe, kibuyu nilikiacha kwa sababu ilikuwa sio kwenda kutoa kafara. Nilivyochukua upembe nikachukua na dawa zangu nyingine, nikavaa nguo za kazi. Basi nikachukua tu mkono wangu nikatamka kwamba inapaswa sasa hivi niwe eneo la tukio hapo, unaona. Nikawa lile eneo la tukio pale. Sasa nilipofika eneo la tukio pale, ilikuwa ni makaburini kabisa.
Okay.
Alafu ni usiku. Kwanza panatisha, yani ndio ilikuwa mara yangu mimi ya kwanza kuenda makaburini. Kwanza panatisha kishenzi. Sasa kumbe yule mganga alikuwa amemwambia kwamba kutoa lile zindiko inapaswa kwanza waende makaburini.
Ah.
Na pale makaburini nimkuta mke wangu yuko uchi na yule jamaa. Uchi kabisa wa mnyama.
Okay.
Basi huyo mganga anaanza kupiga pale machegere yake, anapiga pale chegere, anachukua kuna maji fulani anakoroga kwenye chungu, afu anakuwa kama anayamwaga hivi, anafanya sio anaita nini mwenyewe anajua. Nilikuwa nimewapa distance kidogo, mbali kidogo. Sasa baadaye nikawaangalia. Sasa baadaye nikajibadilisha nikarudi kwenye umbo ambalo mganga anione yeye, ila wale wasinione.
Okay.
Sasa baadaye mganga anafikiri kama alihisi nyumba yangu kuna kitu, akawa amegeuka. Kwa akaniona, aliponiona akacheka sana.
Akacheka.
Akacheka sana, unaona?
Ehe.
Akacheka akawa anamwambia nilijua tu, yani wewe nilijua utakuja. Yaani wewe nilikuona na leo utakuja. Huyu. Sasa wale wakawa wanashangaa, wanaangalia huku mimi hawanioni. Sasa yule mke wangu anamuuliza kwani mganga ni yuko wapi, mbona hatumuoni mganga? Mganga anasema tulieni, mtamuona, nyie subirieni.
Sasa ambacho kilikuwa kimetokea hapo, wewe kwenda pale, ilikuwa yeye akahisi yeye ndo kakuleta pale.
Ndio. Ndio. Yes.
Okay?
Kwa yeye alifikiria kwamba nguvu zake ndo zimenileta pale. Kumbe alikuwa ni upumbavu tu anawafanyia hao uongo, na alikuwa hana hata uganga wowote. Unaona? Basi kweli akasema nyinyi subirieni mtamuona. Nilijua tu lazima uje. Basi nikamwangalia pale, nikamwangalia anataka kufanya ujinga wake. Nikaona ananitaka kunipotezea muda na muda umeenda. Nikachukua pembe yangu nikamnyoshea.